Lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Mie ni wako Andrine Kilemi, tuandamane sote hadi tamati. Aliyekuwa kaimu Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja amehojiwa leo kujaza nafasi ya Inspekta Jenerali wa polisi. Kanja ameahidi kuleta mabadiliko katika idara ya polisi na kukabiliana na wizi wa mifugo miongoni mwa visa vingine vya uhalifu. Nafasi ya Inspekta Jenerali wa polisi iliwachwa wazi baada ya Japhet Koome kujiuzulu tarehe 12 Julai mwaka wa 2024. Mtazamaji, mahojiano hayo yanazidi kuendelea katika maeneo ya County Hall na unavyoona kwenye kiwambo chako ni picha za moja kwa moja, wakati ambapo Inspekta Jenerali anaendelea kupigwa msasa.
Very, very unfortunate actually for all of us that that happened. But I'm also happy and happy to note that the head of state, our president, went ahead and appointed a task force that was supposed to look at all those issues so that we put a stop on this kind of happenings. And the task force the other day submitted this report to the president. And that report is being worked on, whereby there were a number of recommendations, including having a commission that can be able to, a religious affairs commission, a formulation of policies that can be able to regulate. Now, the National Police Service will also come in and work with everybody, including such commissions, so that anything near Shakahola will never happen again. Thank you, Chair. There was also another question from Senator.
Huh?
There was also another question from Senator Deku.
Oh, Sekis, okay.
That was about.
Just 1 minute only.
I'm going to spend even less than a minute.
Kindly.
Bila shaka mtazamaji, taarifa hiyo kuhusiana na msasa wa kujaza nafasi ya Inspekta Jenerali tunazidi kuifuatilia kwa ukaribu. Utakuwa unaipokea kwa ukamilifu wake kwenye taarifa zetu za saa 1 na saa 3 mtawalia. Lakini katika taarifa nyingine ni kwamba Rais